Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Raka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni jina la Yesu mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashi kwa Kiebrania. Bahashem ni kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, lugha takatifu, lugha ya mbinguni, lugha iliyotumika katika uumbaji, lugha iliyokuwa ikizungumzwa na baba zetu wana wa Israeli ni Kiebrania. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Heshima, amani na salamu ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wote wa GMS mliosambazwa kwenye kona zote za dunia, ambao mnapambana kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo leo ningependa kuizungumzia ule mstari wa Ufunuo wa Yohana sura ya 7 na mstari wa 9 ambao unasema, baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Kwa hiyo ukisoma huu mstari unaweza ukafikiri labda wokovu ni kwa ajili ya makabila na mataifa yote, kwamba ni kwa ajili ya wana wa Israeli na mataifa mengine, kitu ambacho si kweli. Wokovu kama ambavyo tumekuwa tukizungumza siku zote, wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake. Wokovu si kwa ajili ya mataifa mengine yoyote. Wokovu si kwa ajili ya Wachina, wokovu si kwa ajili ya Wajapani, wokovu si kwa ajili ya wazungu, wokovu si kwa ajili ya Makananites, the true Africans, kiwemo Wamasai, Wahaya, na makabila mengine huko ambayo si ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ufafanuzi wa huu mstari ambao kama haujui Biblia au hauna uelewa sahihi wa maandiko, ambao uelewa sahihi wa maandiko tunaupata kwa kufundishwa. Kufundishwa na nani? Kufundishwa na wazee wetu waliotutangulia kwenye this ministry.
au kwenye ukweli huu ambao nao pia wao walifunuliwa, fundishwa. Kwa hiyo na hiyo ndiyo inaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni tusemaje, ni tunaweza kusema ni uelewa sahihi wa maandiko, au tunaweza kusema ni maandiko yaliyovuviwa na malaika, tufundishwa na malaika, ndio unapata uelewa sahihi wa maandiko, na hapo ndio utasema wewe umepata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio kuongea maneno ambayo hayaeleweki, ibla kadabla ili mama mama soka soka, hapana. Kwa hiyo ili uweze kuelewa huu mstari unaosema watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi, kwanza unatakiwa uende kwenye mzizi wa neno kabila. Lazima uende kwenye mzizi wa neno kabila. Kuzungumza kabila ilikuwa inamaanisha nini? Kwa Kiingereza huo mstari unasomeka kama after this I beheld and look a great multitude which no man could number, of all nations, all kindreds, and the people and the tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and a palm in their hands. Kwa lazima uende kwenye mzizi wa neno kindred, kwa inamaanisha kitu gani? Kwa kabla ya hapo, kwanza wanaposema of all nations, unachotakiwa ujue wana wa Israeli sasa hivi wametawanywa kwenye mataifa mbalimbali. Kwa kuna wana wa Israeli wako kwenye kila taifa, wako kwenye kila taifa. Wana wa Israeli wako huko Afrika, wana wa Israeli wako Ulaya, wana wa Israeli wako Asia, wana wa Israeli wako Australia, wako kila bara, kila taifa. Kwa katika ile siku ya mwisho, kwa watakatifu, ndio maana Biblia inasema kwamba walikuwa wamevikwa mavazi meupe. Mavazi meupe yanaonyesha purity, takatifu. Wametawanywa kwenye kila taifa. Kwa hiyo watakatifu watatoka katika kila taifa, ikimaanisha kwamba huko waliko wana wa Israeli watakusanywa kutoka kwenye kila taifa, kwa sababu sasa hivi inawezekana kuna Mwisraeli anayefanana kama Mchina, uzoo sio Mchina, yeye ni mwana wa Israeli. Ukifuatilia uzao wake nyuma kwa nyuma kwa nyuma nyuma, unamkuta yeye ni mwana wa Israeli. Lakini sasa hivi labda babake alizaa na Mchina, mwanamke wa Kichina anafanana na Mchina. Kuna sasa hivi kuna wana wa Israeli wako huku Tanzania, hawajijui hata kama wao ni wana wa Israeli, wanajua wao ni wa Tanzania. Kwa watakusanywa kutoka katika kila taifa huko waliko, huko walikokusanywa. Na ndio maana anasema kutoka kila taifa. Haimaanishi kwamba kutoka kila taifa kwamba basi Mchina, Mzungu, hapana. Maanisha wana wa Israeli walioko katika kila taifa watakusanywa. Kuwakusanya tusome hiki kitabu ni cha Marko Marko 13 mstari wa 27 itasema, tuanzie mstari wa 26, anasema hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande mwingine wa mbingu. Atawatuma kuwafanyaje? Kuwakusanya wateule. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake kutoka pepo nne, kutoka pande nne za dunia, kutoka mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa kitu cha kwanza Yahawasha atakapokuja itakuwa ni kuwakusanya wateule au watakatifu kutoka katika pande zote nne za dunia, katika kila taifa. Katika kila taifa. Kwa hiyo unaposema katika kila taifa ndio ilikuwa inamaanisha kitu hicho. Haimaanishi kwamba kutoka kila taifa kwamba watakatifu watatoka katika kila taifa. Hapana, ni kwamba wana wa Israeli wapo katika kila taifa, wametawanywa. Atakaporudi atawakusanya kutoka katika kila taifa waliloko huko wana wa Israeli. Kwa hata kama kuna mwana wa Israeli ambaye ni mteule yuko Uchinani, yuko Japani, yuko wapi, atatoka huko aliko na kukusanywa. Na ndiyo maana ya kwamba kutoka katika kila taifa. Sasa tukirudi kutoka hii inayosema kila kabila ilikuwa inamaanisha nini? Hebu tuende kwenye Blue Letter Bible tuone hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Anasema Revelation 7:9, it read, after this I beheld and look a great multitude which no man could number, of all nations and kindreds and people and tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands. So tuangalie neno kindred ilikuwa inamaanisha nini kwenye mzizi wa neno. Ilikuwa hapo Biblia ilikuwa inazungumzia makabila yapi? Ilikuwa inazungumzia makabila wao gani? Kindred. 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 Ambayo lina kwa lugha ya Kigiriki lilikuwa linatamkwaje?
Strong's G 5443. Phule.
Fule.
Phule.
Fule. Fule. Inamaanisha nini fule? Fule. A tribe. Inasema hey, in the New Testament ilikuwa inamaanisha all person descending from one of the tribes sons of Patriarch Jacob. Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha watu ambao wanatokea kwenye moja ya yale makabila 12 ya Yakobo au Israeli. Kwa hiyo anasema all kindreds au tribes ilikuwa inamaanisha kwamba ilikuwa inamaanisha yale makabila 12 ya wana wa Israeli, sio makabila yote labda mengine hapana. Kwa all nations tumeona maana yake, na kindred au makabila tumeonyesha kwamba ilikuwa inamaanisha makabila ya wana, makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wokovu si kwa ajili ya mataifa yote, Wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. So nitamaliza kwa kumpa usifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Laka Kadash.